Naam, namuona daktari mwenyewe hapa, Dr. Caspool, chawa wa rais, kijana wa mahela. Good to see you bro. Siku mingi bana, nasikia ulikuwa mgonjwa mgonjwa hivi hujaonekana town, umejificha ama ulikuwa unatoroka auctioneers?
Kwani ndo unapiga, mbona una keep distance bwana, songea hapa bana. Sisi tumeshatibika, tuko fiti, tuko fresh, tunashukuru mwenyewe. Mbona Mungu anasaidia? Mungu anasaidia kila wakati. Tunazidi kuona mambo ikizidi kufunguka. Tumeanza endorsement za mabrand, kibao zimejaa na tunazidi kufanya kazi kwa sababu serikali inasema kwamba fanya kazi na ukifanya kazi ndo utakula. So
Hapana, ukifanya kazi utalipa ushuru.
kulipa ushuru ndo kujitegemea shehe. Kulipa ushuru ndo inafanya nchi inasonga. Kwa watu ambao wanahisi wana akili timamu, wanajua kwamba kwa kulipa ushuru ndo inafanya services mnapata mzuri. Na ndo maana sasa nimeamua, kwa sababu tumeona wasanii wengi wa Kenya tumewachangia bakuli. Kila saa tunafanya mchango, kila saa tunafanya mchango, sijui mgani ameingia na depression, sijui mgani amewekwa chini, sijui nini, sijui nini. Inafika kiwango ambao wasanii wanafikisha 58 years na wana mashamba. Ndo maana tumepata suluhisho through kampuni hii unaona nimevaa inaitwa Clivertons Real Estate Limited. Nimewaambia tafadhali saidieni wasanii. So kama msanii ako na 350,000 anapata 50 by 100 wapi? Kitengela. Akikuwa na 550 anapata wapi? Ngong. Akikuwa na pesa fulani kidogo Kangundo Road anapata ploti. Wasanii wasaidike bro. Itakuwa ni ya kwamba juzi mimi niliona State House. Juzi niliona State House wasanii ambao tumewacelebrate miaka nenda tukiwa shule mpaka sasa hii. Unajua, ukitaka kujua kuna kitu about wasanii nye nasumbuanga wasanii na inaumizanga wasanii. Wasanii the more wanavaa jeans za ragged wakivaa na nini ma Air Force, wajuangi wanazeeka, miaka inazidi kusonga. Hawajui wanazee. Wewe uliona juzi Mustafa ameshinda rais wetu na miaka 2, lakini rais wetu anakaa mzee.
Ah, shehe.
Za ndani hizo.
Mustafa ni kijana.
Mustafa anashinda rais William Samoei Ruto na 2 years.
Ah, wacha dharau, wacha dharau. Mustafa ni kijana.
Nani huyu mwingine anaitwangaje huyu mwenye alikuwa pale ule rapper hip hop artist ule mwingine?
Anaitwa Abbas Kubaff.
Abbas Kubaff anashinda rais na 5 years.
We shehe bana, wacha kuwadharau vijana wenzako. Labda ni vijana hata
Sikiza shekhe, mimi nakuambia anamshinda na 5 years. Mtu ambao ni rika ya rais ndo Red Sun.
rais bana anakaribia miaka 50 na anakaribia 60.
Ninakuambia mtu ambao ni rika ya rais ni Red Sun.
Rais hata hajagonga 40 ndugu yangu.
Tumemaliza hapo za ndani shekhe, tuendelee.
Kuongea mambo ya rais Caspool, kumekuwa na mambo yanachemka pale mtandaoni, wanasema Caspool hakuwa State House. Mbona hukuwa State House? Mbona hukualikwa kwenye ile launch ya Talanta Hela?
Unajua hizi ndo vitu ambazo mnakaanga vikao chini, watu wanakuwa petty, petty minds, akili ndogo na akili fupi kama mkia za mbuzi, wanaongelea vitu petty petty. Why did no why sijui Caspool hakukuwa State House. Nilikuwa nifanye nini na nyinyi huko State House? State House mimi naenda kila siku nikitaka, natoka hapa naenda State House. Naenda State House kufanya nini na nyinyi? Nyinyi ndio mlikuwa mfurahie mume.
Nasikia we ni chawa feki wa rais, uliondolewa kwa list.
Mimi ndo nilikuwa napanga list, tafuta kidogo muulize.
Unapangaje list na we mwenyewe hufiki?
Mimi ndo nilipanga list, hata paka wewe nilipewa na jina yako ya mwisho ndo nilikuweka.
List ilipangwa na watu wa protocol bwana.
Weka heshima babu, kuna za ndani sasa ndo wa ndani. Nilikwambia ukifika pale State House ukiangalia ofisi ulize ya Lampada ya Zabile, ukipita hapo ndo sasa ndo ofisi yangu iko hapo kando, na tulianga na kunywa chai. For your information nilikuwa pale, lakini nikasema wale watoto wapumbavu wasanii wenye ni washenzi wenye wanatoka au masnitch siwezi, nilikuwa niko ndani naonea kwa kamera tu mnaingia. Kwanza wewe uliingilia na ile gate ile nyingine gate B.
Haya basi, kama wewe ndio ulipanga ile list, ile list ilikuwa na kijana mmoja anaitwa Kelvin Kinuthia. Ulimuita huko kama nani?
Sikiza babu, wewe ni mtu ambaye
Ah, njoo njoo, mbona unatoroka kwenye kamera? Nimekuuliza swali rahisi sana.
Yes.
Kelvin Kinuthia ulimuita State House kama nani?
Yes. Kelvin Kinuthia ni rafiki ya Kido na mnajua Kido ndo nilimwambia, akaniambia weka jina kwa nini. Basi hapo si uliona watu walipiga picha na Kido. Wao ni marafiki, mimi namjua na Kido ni mwana, mimi ni mwana. Nikamwambia waingie basi. Haina suso.
Tulikuwa tunaita wasanii, makeup artist, singers, actors.
Yes.
Kelvin Kinuthia anaitwa kama nani?
Kelvin Kinuthia aliitwa State House kwa sababu ana mchango kubwa kwa TikTok, ni mzito wa TikTok. Inafikia hapo inaishia pale. Kwa mtoto wa kiume acha kuuliza maswali mingi. Unataka kujua nini? Wewe unauliza nini?
State House ilishatakazwa, haina wageni kama
Babu, Kelvin ni Kinuthia ni mkubwa wa TikTok, tunamheshimu na kwa tasnia ya sanaa na tasnia ya sanaa anaongeza uzito kubwa sana. Yeah.
Sawa sawa, hatutaongelea hayo sana. Sitaki kuingilia mambo ya za ndani kama unavyosema, sitaki kuingilia za ndani. Mimi siko kwenye listi, wewe unasema ulishapanga listi. Na mbona wasanii wengine uliwaacha nje? Mbona hukumuita Khaligraph?
Khaligraph alikuwa ameenda tour, alikuwa tour yake kubwa sana huko Nigeria, alirudi kama Babu sikiza, nataka usitafute vitu za fitina na nini.
Mbona hukuita Sauti Sol?
Wale ambao waliitwa State House ni wengine wao, wengi wao kwa wamefika State House. Tukasema lazima experience, kwa vile serikali ya William Samoei Ruto inahakikisha kwamba kila mmoja ambao ako kwa tasnia sanaa, na pia kutakuwa na ukaribishaji wa list ya watu wengine. Kama hujafika bila utakuwa umefika, utakaribishwa.
Ndo hayo basi, sitasema mengi kuhusu hayo mambo ya State House.
Yeah.
Swali lingine najaribu kuuliza, nimeona hapa kwenye mitandao msanii Butita hapo jana nimeona amezidi na mbwembwe zake pale kwenye private jet nini. Ah, jamani Caspool, Butita ni rafiki wako wa karibu, ilikuwaje haukuwa kwenye private jet?
Haimaanishi kila time tunatembea na mheshimiwa na tunatembea na Butita. Butita alikuwa kwenye shughuli zake, na kwa hiyo private jet, hiyo deal ambayo alikuwa anaenda kusign Lamu, mimi ndo nilimpa, muulize, nilimpa nikamwambia mdogo wangu hiyo deal pamoja wakiwa na Kido maskini wa Mungu, nikamwambia chukueni endeni msign hiyo deal, wakachukuliwa na private chopper. Babu, huwezi tembea na chawa wa rais na ukose kupanda private jet. Huwezi tembea na private nini na chawa wa rais na ukose kuingia State House. Hiyo ndiyo manufaa ya watu ambao wananizunguka. Wewe leo hii wewe umeipanda private jet?
Shapanda mimi mambo yangu ushaona kwenye mtandao, mimi sina mambo ya mtandao.
Hujawahi panda, hujawahi panda private jet. Katasi ya Caspool, Kido na Butita waliingia private jet kwa sababu nilisema hawa ndio wasanii wakubwa, hawa ndio wasanii ambao wameshikilia tasnia ya sanaa Kenya. Muwezi kuwabeba ati mnawabeba mnawalipia ndege 5000 kama wale wasanii wengine. Hapana, wao sasa hivi wanabebwa na private jet. Hata sasa hivi mimi ukiniita vile Kido ameshaonja hivyo, pia mimi lazima wanitumie private jet. Yes.
So Caspool, tafadhali sisi kama content creators online TV tunaomba appointment na rais. We kama chawa wa rais tafadhali, na we mwenyewe unaenda State House lini?
Hatuwapei appointments kwingine kwa sababu nyinyi mna tabia mbaya. Nyinyi ni watu wabaya, mna tabia mbaya. Number one, mnakaribishwa kwa State House, mnaenda mnapiga picha, mnaweka ile kitu anasema ati hapa ni wapi? Wale wadhania mtafika mbali, hapa ni wapi? Mkisha post, mkitoka mnaenda mnaongea upumbavu. Njugush juzi alienda na macho nne kubwa inakaa kama ile Whispers, ile katuni inaitwa nini? Kobombo. Anaenda huko anakula mchele, anaweka mkono mbele, alafu akitoka anaenda anavaa suti, anaenda anasema oh, sijui rais nini Ruto, sijui Echesa. Nilimwambia yule dogo mwambie aweke heshima kwa sababu sisi tunamheshimu, ni msanii ambao ni msanii bora, tunamheshimu, tuko na heshima, lakini akileta mchezo next time na hiyo macho nne inakaa kama kobombo, tutambomoa hii town. Atuache kutaja jina William Samoei Ruto kwa mdomo wake, kwa vile yeye alikuwa State House akiwa na Butita, wakakula mchele, wakalamba mkono, wakatoka wakasema iko sawa. Wanarudi wanabadilisha maneno kwa sababu wanafuatilia kiki. Hamna.
Njugush hajawahi kuwa na kero na mtu, Njugush hana maswali na mtu, unamuulizia nini?
Ndo tunampenda, tunamwambia Njugush, concentrate kwa hizo maneno zako nye unafanya, kwa sababu tunakupenda, sisi ni mafans wako. Lakini wakati unataka kuvuka, unataka kukanyaga athwa, unavaa suti na kuvaa ile macho nne inakaa kama kobombo, tutakubomoa. Hii town sisi kazi yetu ni kuambia watu ukweli vile inafaa kuambia ukweli. Njugush hawezi kutoka anaenda State House kula mchele, alafu anarudi anaongea rais vibaya. Ni makosa ndugu yangu. Ni makosa. Hiyo nguvu ya kutumia kuongea vibaya, wafanye kazi wakue. No wonder wanakuanga wana hit, wanatembea na magari kubwa, final wanaenda wanachukua bakuli wachangiwe. Na hawana hata ploti ndugu yangu.
Njugush ana shamba bana Ruiru, anaishi kwake, anaendesha gari kubwa Prado.
Tunamwambia Njugush, tunaambia Njugush fanya kitu yenye ni muhimu, lakini kama utapita hiyo mpaka unataka kutuletea upuzi, tutapita na hiyo macho yako kubwa inakaa kama whispers. Tutakuambia ukweli wakati wote. Kazi yetu sisi ni kuprotect serikali ya William Samoei Ruto na inabakia hapo.
Tukiingia kwenye serikali ya William Samoei Ruto, leo nimeona bajeti imeweza kusomwa. Sijui ni nini kimekufurahisha pale, na Wakenya wamekasirika sana. Chawa wa rais, rais anauzia watu nyumba, chawa wa rais ndio huyo ameanza kuuzia watu shamba. Watu wamekasirika hapa nje.
Sikiza, nataka nikwambie shehe, na nataka nikurudilie kitu kubwa sana hii Nairobi ni watu kuweka kichwa pahali kulala. Ukikuwa una pahali pa kulala unapata amani ya roho. Kuna wasanii wameingia depression kwa sababu walirushwa na paper bag na wanawake nje usiku. Kuna wasanii ambao wameingia depression kwa sababu walikosa pahali pa kulala.
Unamwongelelea Mustafa alipotoka kwa nani?
Sijaongea kuhusu Mustafa, sijaongea kuhusu na usininukuu. Nimekuambia usanii inadanganya watu, ndio inafanya Mustafa ameshinda William Ruto na miaka 2 na anakaa ni kijana mdogo.
Mtu mwenye anatoshana na William Samoei Ruto ni Red Sun, ndo akorika moja bro. Abbas Kubaff ako amemshinda na 5 years. Mimi nikinyonya mamangu nasikia wimbo ya Abbas Kubaff na mimi niko 38 ndugu yangu.
Cassypool. Acha kuwakejeli wasanii.
Si kejeli shekhe, mimi nakwambia. Niwaambie wale wasanii wote nani amenunua nyumba ama nani ana ploti.
Khaligraph anajenga.
Mmoja, taja mwingine.
Terence anajenga karibu amalize.
Hiyo mimi sijui, taje mwingine.
DJ Mo Size wanajenga.
Wako nao najua.
Wa Jesus wanajenga.
Mimi sijui.
Watu wengi wamejenga bana, wasanii wamejenga bana.
Hawa wasanii wenye wanawataja ni wajuzi ama ni wajana?
Wa siku zote Eric Omondi ana nyumba kubwa, bonge la nyumba anajenga.
Akuwe na nyumba kubwa aje na bado anapaka salad mafuta na anatembea na bike.
Ana nyumba kubwa kama State House.
Hamna. Mwambie Eric Omondi nauza plot 350 Kitengela akuja achukue. Aanze hapo aweke nyumba ya mabati kidogo kidogo, pole pole kidogo kidogo, aita hapo hivyo mchango mchango tuinue.
Eric Omondi ni president of comedy, anafaa kuishi huku nini Muthangari, General Mathenge Drive.
Shehe. Shehe. Hiyo ndo shida, mnataka kuishi maisha kubwa na hamna ya kutosha kwa mfuko. Mnaenda kupiga na bedroom 8, 9, 10, 20, mnasema kuna vile na mmekodisha. Finally mambo ikikuwa ngumu mnaingia mnaenda kwa bakuli. Nimesema tafuta plot hapo Kitengela through kampuni inaitwa Soma Shehe, ama nitoke.
Utanilipa hizi hela wewe, kama umelipa wewe.
Soma, soma, soma na mdomo wako.
Inaitwa Clifton's Real Estate Limited.
Kitengela 350. Kama wamezoea pale Eric Omondi tutamwanzia na 350 Kitengela, kwa sababu unajua 550 atameza pana dola na hela ya kununua. Tafuta mwingine mwenye ako juu kidogo Eric Omondi tumpee Ngong ni 550.
BN.
Then tutampea Ngong 550 na kipara mtu mrefu, and then Kangundo Road tutafuta hao dogo dogo hao wagenge to 250 wapate ndugu yangu shehe. Maisha inasonga mbele, inaendelea kama kawa kama dawa. Kido nitamtafuta, lakini Kido kwa kutembea na mzito kama mimi amefanikiwa, ako na vitu. Juzi kapanda private jet, maskini wa Mungu.
Ule kijana anajituma.
Kapiga paka
Silver Kido anajituma sana.
kwa kukaa na mimi vipi Adigo? Tuna mpaka kukuje. Unasikia? Unaona huyu anatembea na mimi, anaendesha Mercedes kwa kutembea na mimi tu peke yangu. Huyu ni kijana wangu nimemshikilia hii town za ndani.
Umemnunulia Mercedes? Adigo, Adigo wewe hujamnunulia.
Weka Mercedes ukuje hapa.
Adigo anajituma bana, hujamnunulia wewe.
Kijana wangu wa mkono credit nini nini kitambo babu. Ndo huyu. Ulikuwa kijana wangu sasa hivi nimekuwa umetembea umesaidika.
Wacha Adigo pakuje. Huyu we Cassypool, mbona unapenda kuwakejeli wasanii?
Babu, hawa watoto walikuwa wanasimama hapa nje na wanunulia chai ndugu yangu, nimesaidia watoto sana hii town ndugu yangu. Hapa kijana 50 bob, 30 bob unasaidia 200 wanahema. Ndugu, kutembea na mimi unasaidika, wewe ndo kiburi hujatembea na mimi utasaidika. Kido ameanza siku hizi kutasaidika ndugu yangu. Kido huwezi muita ukose kumlipia business class.
Mimi mambo yangu ni wewe.
Kido tu ule juzi juzi mwenye ana mandevu, kijana mfupi, ana mandevu wa 50 bob, nini unamlipia nini?
Sasa business class kwenda Eldoret jamani. Na London mtaenda nani?
Sasa hii Kido ukiambia Kido, uambie Kido ati kosana na Cassypool anakuchinja kichwa.
Haya
Butita zimemsaidia. Amepanda private jet courtesy of Cassypool. Kama sio mimi angepanda.
tumalizie. Kuna kijana hapa niliona mlikuwa mnamkejeli pia amenunua gari ya kiberiti. Umemtafutia shamba?
Unanitafuta maneno babu. Tuongee kitu kingine tofauti.
Kuna kijana anaitwa Vincent Mboya, unamfahamu?
Simfahamu Vincent nani?
Ah, shehe.
Simjui babu.
Haumjui Vincent Mboya?
Simjui babu. Wauliza swali lingine ndugu yangu.
Is the latest car owner in town.
Congratulations, tunamcongratulate. Amefanya kazi fiti sana, vijana wakinunua gari tunawashukuru. Watu wengi kuown gari kwa miaka yake hiyo. Congratulations to him. Congratulations. Oh, Vincent mmoja yule. Ah, congratulations, amefanya kazi mzuri. Kijana anafanya kazi mzuri. Is the new millionaire in town. Congratulations. Kuna mwingine?
Haya ndo hayo tu basi, hebu washauri vijana hapa wasanii, washauri wasanii kidogo, wengine wanafanya mbwembwe mjini, wamesahau kuwa na mahali, wengine hata hawana wake.
Parting shot ni hivi. Tafuteni mabibi muoe, muache kukua 50 hamjaoa, mna calculate nywele. Hiyo imeisha fashion. Number 2, tafuteni plot ya pesa ya kiwango yenu, wekeni mabati, anzeni kujenga polepole, mugrow, msifike kiwango nye mnaanza kuenda kuishi maisha ya runda na hamna hela, mnaanza kuchangiwa kikapu, ni makosa. Sawa shekhe?
NHIF.
Waende waekeze huko ili wakikuwa wagonjwa wanapeana kadi,